Yes, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Entertainment kutoka Talent TV, niko na Empo Cham kama kawaida. Hii ni recap ya tulishawahi kukusogezea tukio la kifo cha Costatich, moja kati ya watu ambao walikuwa wakifanya vizuri sana kwenye industry ya muziki kutoka pale nchini South Africa, kwa Madiba wenyewe wanasemaga hivyo, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao walifanya piano kuwa ni moja kati ya mziki ambao ni wa kuheshimiwa, kwa sababu mwanzoni ulikuwa ni mziki ambao unachezwa tu kawaida, unafanywa production hivyo, lakini yeye aliubadilisha akaleta style fulani ya dancing, si ndio?
Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Sasa baada ya kifo chake ambacho kilitokea tarehe 11 Machi mwaka 2023, maswali yalikuwa ni mengi sana, unajua maswali yalikuwa ni mengi sana mpaka mama yake akasema hapana, mwanangu, nitafanya uhakika nachunguza nini ambacho kimekufanya wewe uweze kuiaga hii dunia, si ndio?
Tatu. Mm. Mhm. Up to now ni mwaka mmoja eh?
Machi, yeah, of course, mwaka mmoja na mwezi kama mmoja.
Kwa ni mwaka tayari ameshatimiza.
Oh, yes.
Rest in peace by the way.
Yeah.
Kwa sasa imebainika chanzo halisi cha na sio mara ya kwanza mtu kufariki akiwa ana perform.
Yeah. Yeah. Sio mara ya kwanza, yes. Kabisa.
Zilishaanza kutokea kesi kama hizo kibao.
Nyingi sana.
Kwa hiyo what's going on?
E bana, issue ambayo imetokea sasa hivi Cham, taarifa kutoka kwenye IG Instagram account ya Costatich mwenetu bwana, kwa wale ambao walikuwa wafahamu, mwenetu alikuwa anaitwa Constantino, lakini kwa jina la usanii alikuwa anaitwa Costatich.
Aha. Okay. Oh. Ni Costa Titch.
Si unajua mtu anaitwa Maromboso ila anajiita Mbosso Khan.
Mbosso Swags.
Swags. Yeah, leo ni tarehe nyingine ya 7 mwezi wa 5 2024.
All right.
Karibu sana kwenye recap ya yes, ndio.
All right. Recap.
Uko vizuri lakini?
Yeah, yo, I'm okay.
Yeah, nimekumisi.
Me too.
Noma sana. Sasa kupitia kwenye IG Instagram account ya mwenetu Costatich marehemu
Costa. Nimeona pia ni Constantinos.
Yes, Constantino.
Noma.
Anakumbusha noma au unaweza kulitaja.
Ila pili sasa. Mpaka nikule.
Kunoma sana. E bwana Empo Cham, taarifa ambayo imetolewa na familia ni kwamba wenyewe wamekaa wakajiridhisha na taarifa ambazo zimefanywa kutoka kwenye postmortem, si ndio?
Ai. Mhm. Mm. Okay. Aha, aha.
Wale kwa sababu pia mama alisema atatafuta chanzo halali cha kifo chake, si ndio?
Mm. Okay.
Taarifa ambazo zimetolewa na familia yake ni kuhusiana na yani kitu ambacho kilisababisha kilipelekea umauti.
Mm.
Mwenetu alikuwa na tatizo, mwenetu alikuwa na matatizo ya moyo bwana.
Mm, wa mshikaji. Okay. Mm, do.
Lakini pia msongo wa mawazo.
Sasa wamekuja kujuaje kama ndo?
Wamekuja kujua baada taarifa ya postmortem unajua familia ina, unajua kwenye familia za wenzetu, na hii nimeiona pia kwenye nchi yetu imeingia, lakini familia za wenzetu ambazo nchi zimeendelea wanakuwa na wakili wao, madaktari wao, yes.
I mean okay. Ah, okay. Mm. Mhm. Ah, okay.
Kwa hiyo zile taarifa ambazo zimetoka kwa wale watu wa kuaminika, kwa sababu taarifa pia nitaomba unisomee kama ilivyo kimtindo fulani, sio mbaya, lakini familia imesema kwamba postmortem, ile taarifa, ripoti za postmortem zimeweza kusema kwamba kutokana na walitumia tishu, lakini wakatumia pia mkojo kupima vizuri, wakagundua, yes, wakagundua mwenetu alikuwa na msongo wa mawazo, lakini pia matatizo ya moyo.
Mm. Ah, okay. Okay. Mm. Mm. Mhm. Okay. Ili wajue do ya moyo.
So unajua pia vile wakati una perform msanii kuna vitu fulani ambavyo kuna ile tuiweke yes, kama energy nyingi unaitumia ile moshi pia ambazo zinakuwa kwenye zile taa fulani hivi watakuwa wamenielewa pia wana entertainment, kwa kidogo zinavyokuwa zinakuletea kama una matatizo ya moyo kwa kidogo ni changamoto.
Mm. Energy or what? Okay. Mhm. Mhm. Yeah, all right. Okay.
Yes, kwa hiyo taarifa ambayo iliyopo ni hiyo hapo kutoka kwenye familia ya mwenetu Constantino Costatich, ndio?
Fine. Anyway. Mhm. Yeah, tuisome kwa ufupi tu.
Hakuna mbaya.
For immediate release ambayo imetoka tarehe Mei jana eh?
6 jana Yeah, jana.
Okay, anasema Constantinos, common as Costatich, was a beloved South African musician and dancer after unexpected collapsing in March while performing at the Ultra Music Festival.
Yes. Yeah. Ultra? Yes. Yeah.
Costatich passed away on the 11 March.
Tarehe hiyo hapo 11, yes, mwaka 2023. Yeah.
Kuna watu hapa kama namna gani? Ni taarifa ambayo ya info ambayo imeweza kutolewa hapa, na hii sio mara ya kwanza, unajua kuna siku ishae kupostiwa Insta story ya Costatich kwamba hapo kama Arabian hivi wana hivyo watu, he, mbona mchizi kama yeye namna gani vipi?
Taarifa ipo. Ya, tena imepostiwa kwenye ukurasa wake kabisa mwenetu. Uko verified. Yeah. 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 Yeah, noma. Watu mbona wanatuzingua?
So wameamua ku amidst specialization eh?
Yes. Yeah. Timu yes ile have collaborate with watu ambao ni wa psychology, lakini pia watu wa tuseme madaktari.
Mhm.
So in short, yes.
Postmortem.
Kwa hiyo mwisho wa siku taarifa ndo jinsi ilivyo hivyo.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo tusiweze tukawachosha sana, unajua, si ndio?
Eh, namna gani ya for real.
So mwenetu Costatich aliweza kuondoka kwenye ulimwengu tarehe 11 Machi 2023 kwa tatizo la moyo
Mm. Yeah.
Na msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo. Mpo unatakiwa uhakikishe bwana mambo ya mawazo.
Upunguze mawazo ndugu yangu.
Acha mawazo, mpo unawaza nini?
Mapenzi.
Tatizo hilo. Yeye bana, hii ni entertainment kutoka Talent TV, si ndio?
Talent. Wewe, yeah.
Noma sana.
Una akili? Inabidi utafute, unaona kuna umuhimu kwa sababu kumekuwa kuna rumors kwamba namna gani vipi unajua sawa na nini hivyo.
Yeah. Yeah.
Tafuta wakili, mambo yawe clear.
Si ndio?
Yeah.
So we sign out.
Yeah, yo.
Asante sana Empo Cham, thank you for watching. Subscribe pia kwa more update. Asante.